Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa wakurugenzi wanne wa halmashauri. Shirika la utangazaji la Ujerumani DW limepigwa marufuku kuendesha shughuli zake nchini Urusi. Na katika michezo, ligi kuu ya soka ya wanawake Tanzania bara inatarajia kuendelea tena mwishoni mwa wiki hii kwa michezo ya mzunguko wa pili.
Habari za usiku huu watazamaji wetu, karibuni kwenye taarifa ya habari ambapo Channel 10 kilicho bora kabisa inakuletea mkusanyiko wa matukio mbalimbali yaliyotokea ndani na nje ya nchi. Kukuendeshea habari hizi ni mimi Dorcas Remos, ambapo nitakuwa nikienda sambamba na mkalimani wa lugha ya alama ambaye ni Omega Julius Sykes, na tunaanza na habari za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa wakurugenzi wanne wa halmashauri za manispaa ya Iringa, manispaa ya Singida, halmashauri ya jiji la Mbeya na halmashauri ya wilaya ya Buchosa mkoani Mwanza kutokana na matumizi mabaya ya fedha za miradi ya maendeleo. Tupate taarifa zaidi.
Mheshimiwa Rais Samia ametangaza uamuzi huo wakati akizungumza na wananchi wa Magu mkoani Mwanza akiwa njiani kuelekea Musoma mkoani Mara katika ziara ya kikazi ya siku 4 mkoani humo.
Sasa kwa taarifa zilizopo, Buchosa, Iringa, Mbeya, Singida mjini, wakurugenzi wamechezea fedha. Mheshimiwa Waziri, wakurugenzi hao nimewatengua sasa hivi. Nimewatengua sasa hivi na baadaye nitaona ripoti yako inasema nini. Maana mna kawaida ya kuwafichia fichia, lakini nina ripoti kabla ya kwenu. Hawa wakurugenzi nimewatengua sasa hivi. Yule wa Geita, endeleeni na uchunguzi, na mimi timu yangu iko pale inafanya uchunguzi. Naye wakiniletea na makosa kama haya, na yeye atatenguliwa.
Kuhusu matukio mbalimbali ya mauaji yanayoendelea nchini, Mheshimiwa Rais Samia amemwagiza Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kuunda tume huru kuchunguza mauaji yaliyotokea mkoani Mtwara ambayo yanadaiwa kufanywa na baadhi ya askari wa jeshi la polisi.
Umezungumzia mauaji yaliyotokea Mwanza, lakini kuna mauaji yametokea Mtwara, na kwa taarifa zilizopo ni jeshi lako ndio lililofanya mauaji. Kwa maana hiyo, taarifa nilionayo ni kwamba sasa jeshi limetengeneza kamati ya kufanya uchunguzi, alafu walete taarifa. Haiwezekani jeshi lifanye mauaji, jeshi lichunguze lenyewe. Ndugu zangu wananchi na Watanzania, nimemwelekeza Waziri Mkuu aunde kamati nyingine iende ikafanye uchunguzi wa mauaji yaliyofanywa na jeshi la polisi, alafu watuletee taarifa. Lakini wakati huo huo, Mheshimiwa Waziri, nataka jeshi lako lijitafakari, waone kama kinachotokea ndiyo misingi ya jeshi la polisi au vinginevyo. Kwa hiyo tutasubiri, ndugu wananchi, taarifa ya kamati huru itakayoundwa na Waziri Mkuu ituletee taarifa, tulinganishe na ile ya jeshi la polisi na tuone taarifa mbili zinasemaje, tuchukue hatua mwafaka.
Vile vile Mheshimiwa Rais Samia amewahakikishia wananchi wa Mwanza kuwa serikali itaendelea kutoa elimu bure na kuhakikisha miradi yote ya kimkakati inakamilika, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa reli ya kisasa yani SGR, ambapo pia inatarajiwa kuunganisha nchi za DRC, Burundi pamoja na Rwanda. Mheshimiwa Rais pia amewasalimia wananchi wa Bunda na Kiabakari mkoani Mara, ambapo kesho Februari 5 atakuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi CCM yatakayofanyika katika uwanja wa Karume, Musoma mkoani Mara. Mimi ni Jumaa Abdurrahmani.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameunda timu maalum ya watu 9 ambayo imepewa jukumu la kuchunguza mauaji yaliyofanyika Mtwara na Kilindi, Tanga. Waziri Mkuu ameunda kamati hiyo ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alilolitoa leo Ijumaa mjini Magu, Mwanza, akiwa njiani kuelekea Musoma Mara kwenye maadhimisho ya miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi. Kamati hiyo ina maafisa wenye dhamana kutoka mamlaka tofauti za serikali ikiwemo Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Ofisi ya Rais TAKUKURU, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na Ofisi ya Waziri Mkuu, ambapo inapaswa kuanza kazi yake kesho na inatakiwa iwe imekamilisha ripoti yake ndani ya siku 14. Na wakati huo huo, Waziri Mkuu amemwagiza Inspekta Jenerali wa Polisi Simon Sirro awasimamishe kazi maafisa wa polisi wa Mtwara na Kilindi ili kupisha uchunguzi wakati timu aliyoiunda ikifanya kazi yake. Aidha, Waziri Mkuu ameagiza kamanda wa polisi wa wilaya ya Kilindi na afisa upelelezi wa wilaya nao pia wakae pembeni kupisha uchunguzi unaoendelea. Katika kuelekea maadhimisho ya miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM, kimesema kuwa miongoni mwa mambo ambayo kinajivunia ni pamoja na kusimamia muungano wa Tanzania na kitaendelea kuhakikisha kuwa muungano huo unadumu milele. Tupate taarifa zaidi.
Itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Shaka Hamdu Shaka anakutana na waandishi wa habari. Lengo ni kuelezea Watanzania namna Chama cha Mapinduzi kilivyojipanga kuwatumikia Watanzania. Amesema moja ya mambo ambayo kitajivunia chama hicho kikubwa zaidi ikiwa ni swala la amani, umoja na mshikamano wa Tanzania. Hivyo ni wajibu wa chama chake kuhakikisha kuwa mambo hayo yanaendelea kuwepo na kwamba muungano imara ni mojawapo ya sababu ya kuendelea kuwepo.
Maendeleo haya yamekuwa ndiyo msukumo mkubwa wa ujenzi wa amani kwa wananchi wa taifa letu, na imani hiyo itaendelea kulindwa na kuheshimiwa kwa utii mkubwa. Ni wazi kuwa ndani ya utawala wa CCM maendeleo makubwa ya nchi yetu yamepatikana katika nyanja zote za kijamii, kiuchumi na kisiasa. Maendeleo haya yamekuwa ndiyo msukumo mkubwa wa ujenzi wa amani kwa wananchi wa taifa letu, na imani hiyo itaendelea kulindwa na kuheshimiwa kwa utii mkubwa, ambapo pamoja na baadhi ya mafanikio niliyoainisha, bado tunayo kazi kubwa na nzito ya kuhakikisha kwamba tunaendeleza mema na mazuri ambayo tuliarithi kutoka kwa TANU na ASP.
Shaka amesema katika kipindi cha miaka 45 ya uhai wa chama hicho, CCM kimeendelea kuwa ni mwalimu wa demokrasia ndani na nje ya nchi, huku akisema kuwa mfumo wa uteuzi wa viongozi mbalimbali katika chama hicho ni wa uhakika, hali ambayo imekuwa ikipelekea kupatikana kwa viongozi bora kwa nyadhifa mbalimbali.
CCM kwanza, katika kipindi cha miaka 45 ndiyo baba wa mageuzi ya kidemokrasia. Wote mnafahamu kwamba mfumo huu wa vyama vingi vya siasa umeasisiwa chini ya utawala wa serikali za Chama cha Mapinduzi, lakini chini ya Chama cha Mapinduzi.
Maendeleo haya ambayo yamefanywa ndani ya Chama cha Mapinduzi, hata sisi mkoa wa Mara wenyewe tumenufaika na maendeleo hayo.
Na katika vitu ambavyo tungependa na yeye aache historia ya Mara, akamilishe uwanja wa ndege, atukamilishia na barabara hiyo kubwa ya Serengeti iweze kufanya kazi, watalii wakitoka huko waje mkoa wa Mara.
Na viwanda vyenyewe tulivyo navyo, tuna viwanda kwa mfano, tuna kiwanda cha Mutex kimelala muda mrefu sana. Kiwanda cha Mutex kikifunguliwa kina uwezo wa kuajiri watu zaidi ya 4,000 au 5,000. Kitakuwa pia kinasaidia kuleta ajira.
Maadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi yanafanyika hapa mkoani Mara, huku yakiwa na kauli mbiu CCM imara inaanza na mimi, shiriki uchaguzi kwa uadilifu. Kutoka hapa katika ofisi za Chama cha Mapinduzi mkoani Mara, naitwa Musa Makali, Channel 10.
Asante sana Musa Makali, na kama tunavyojua hapo kesho ndio siku ile ambayo Chama cha Mapinduzi kilizaliwa mnamo mwaka 1977. Basi sasa tujiunge na waandishi wetu ambao wako Musoma mkoani Mara kujua yale yanayojiri kutoka huko. Mwanahabari wetu Hamisi Mkotia yupo tayari kujiunga nasi.
Asante sana Dorcas Raimos kutoka hapo studio. Mtazamaji, tunakuletea matangazo ya moja kwa moja katika hoteli ya Legrandi hapa manispaa ya Musoma mkoani Mara. Mimi ni Hamisi Mkotia na hii ni kuelekea kilele cha miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, ambapo kilele chake ni hapo kesho tarehe 5 mwezi wa pili. Katika maadhimisho haya wageni mbalimbali tayari wamekwisha ingia hapa Musoma, na tayari Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amekwisha ingia hapa kwa ajili ya tukio la kesho. Mtazamaji, hapa mbele yangu ninaye mbunge wa Musoma mjini, huyu ni Vedastus Matayo Manyinyi. Kwa kifupi tutazungumzia kuhusiana na mafanikio ya miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi. Veda, karibu.
Asante.
Hebu tuanzie hapo, miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi, kuna kitu gani cha kujivunia mkoani Mara?
Kwanza ndugu mtangazaji, katika hii miaka 45 cha kwanza kabisa ambacho kwa Mara tunaweza kujivunia ni hali ya amani na utulivu ambao umeendelea kuwepo. Wewe mwenyewe naamini unakumbuka kwamba miaka michache ya nyuma, kwanza ulikuwa ukiambiwa tu kwamba unakuja Mara unaanza kufikiria. Mara ilikuwa tu ni habari ya amri. Habari ya ndio ulikuwa unasikia ukija Mara utakatwa panga. Lakini leo Mara kuna utulivu, Mara watu wanaheshimiana na haina tofauti na utakavyokuwa kwenye mikoa mingine kama Dar es Salaam, Arusha, Mwanza. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunachojivunia ni kwamba watu wetu wameelimika na wamekuwa wastaarabu. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza katika kipindi cha miaka 45.
Lakini tukija kwenye upande wa maendeleo.
Upande wa maendeleo tumeenda vizuri sana. Tumeenda vizuri sana kwa sababu ukizungumza habari ya maendeleo kwanza unazungumzia huduma za jamii.
Naam.
Huduma za jamii tuko vizuri kwa maana ya Mara leo ukija ukiangalia labda swala la maji, mkoa mzima karibu tuna maeneo mengi tuna maji, lakini ukizungumzia Musoma yenyewe karibu 95% tuna maji. Yamebakia tu maeneo machache sana ya pembezoni ambayo tunategemea mwezi wa tatu wa kufikia mwezi wa sita Musoma mjini hatutakuwa na shida tena ya maji, kwa sababu fedha tunazo na hata katika yale maeneo machache, na ni kwamba ujenzi unaendelea. Lakini unapokuja kwenye upande wa elimu, kila mtoto mwenye nafasi, uwezo wa kwenda shule anaenda. Kila anayefaulu, mfano mwaka huu 100% ya wanafunzi wote waliofaulu, wala hatuna second selection, wote wameingia shuleni.
Shuleni.
Lakini hata unapokuja kwenye upande wa afya tuko vizuri. Tuko vizuri kwa maana kwamba tuna zahanati za kutosha. Kwa Musoma mjini kama kuna kata ambayo haina zahanati, kata zote zina zahanati, cha kwanza hicho. Lakini saizi tunapambana na vituo vya afya, maana tayari tunavyo vinne, lakini tunaendelea. Mfano hivi karibuni saizi kuna kituo cha afya tunamalizia kule kwenye kata ya Rwamlimi, ambako hiyo fedha ilitokana na fedha ya tozo. Kwa maana kwamba mama alitupatia tunajenga. Lakini hata unapozungumza elimu, kwenye upande wa elimu leo kuna baadhi ya vyumba vya madarasa ukiingia utadhani unaingia kwenye chumba cha chuo kikuu, chumba kizuri. Yani hata we mwenyewe tu ukifika unakuwa na hamu ya kusoma.
Hebu tusimame hapo. Mkoa wa Mara, tunapozungumza Mara na Musoma ikiwepo, ni katika eneo ambalo linatawaliwa na migogoro ya ardhi na matukio mbalimbali. Lakini hivi karibuni tumeona serikali imejenga mahakama kuu kanda ya Musoma. Hii unazungumzia inaweza ikaharakisha vipi kustawisha swala zima la upatikanaji wa haki?
Kwa kweli na nadhani ndio maana rais aliona kwamba ni vizuri akatujengea mahakama kuu, kwa sababu huku kulikuwa na vyesi vingi na kwa hali yenyewe tu ya watu ile jinsi walivyokuwa hali kama hiyo ilikuwepo. Lakini bahati nzuri kwa sababu tunayo mahakama kuu sasa, imeturahisishia sana, mambo yote yanaishia hapa hapa. Maana yake utaanza mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, unaenda mahakama kuu, mambo yote yanaishia hapa. Kwa hiyo ile migogoro mingi iliyokuwa inachukua muda mrefu, sasa saizi kusema kweli inachukua muda mfupi sana. Kwa hiyo tuna leo katika hii kipindi cha miaka 45 karibu huduma zote, iwe habari ya umeme, habari ya barabara. Ninyi wenyewe mmetembea humu mmeona kila mahala barabara ya lami inapita na taa za barabarani zinapita. Kwa hiyo leo kwenye mji huu wa Musoma unaweza ukatembea masaa 24 asubuhi mpaka usiku wa manane pasipokuwa na shida yoyote ile, kwa sababu huduma zote zipo, mji ni mzuri, mji ni msafi. Kwa hiyo katika hii kipindi cha miaka 45 tunasema Mara na Musoma kwa ujumla tumepiga hatua kubwa, na tunawashukuru sana viongozi wetu kwa maana ya marais waliopita, lakini na mama alipoingia Yeye alisema jambo moja tu, kazi iendelee, na kazi inaendelea kweli kweli.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Veda Matunzo.
Yeah.
Mtazamaji wa Channel 10, huyu ni mbunge wa Musoma mjini Vedastus Mathayo Manyinyi, amezungumzia mambo mengi zaidi hasa ya maendeleo ya miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi. Mkoa wa Mara sio Mara ile ya zamani. Mkoa wa Mara sasa hivi umebadilika, habari ya mapanga, habari ya vita, ugomvi, amri haipo tena sasa hivi. Mara ni kama mikoa mingine. Ni kurejeshe studio kwako Dorcas Ramos kuendelea na taarifa ya habari.
Asante sana Hamisi Mkotia kutoka kule Musoma mkoani Mara. Mtazamaji, tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Wakati Tanzania ikiungana na mataifa mengine ulimwenguni kuadhimisha siku ya saratani duniani, serikali imesema bado zipo saratani za aina 7 zinazoathiri zaidi wanaume na wanawake, huku saratani ya mlango wa kizazi ikiongoza kwa asilimia 43.
Kwa upande wa wanaume, saratani zinazoathiri zaidi ni pamoja na saratani ya tezi dume kwa asilimia 21, saratani ya koo asilimia 11.8, saratani ya utumbo mkubwa na mdogo asilimia 9, saratani ya mdomo na kinywa asilimia 7.3, huku zinazoathiri zaidi wanawake ikiwa ni saratani ya mlango wa kizazi asilimia 43, saratani ya matiti asilimia 14.2 na saratani ya koo asilimia 3.8. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu akitoa tamko la serikali jijini Dodoma kuhusu maadhimisho ya siku hii amesema jitihada zinaelekezwa katika uchunguzi wa awali kwa kuwa wagonjwa walio wengi huhudhuria vituo vya matibabu katika hatua za mwisho za ugonjwa.
Nataka tujipe kazi, timu ya afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI, timu ya afya, Wizara ya Afya, angalau tuwafikie 50%. Tuweke lengo la kufikia 50% ya watu wanaougua saratani, wapime, tuwape matibabu ya awali, na lengo hili tunaweza. Tuweke target kwa Kiswahili, malengo kwa kila mkoa. Tuwekeni malengo kwa sababu tunawapoteza Watanzania wengi zaidi.
Kwa mujibu wa takwimu za shirika la Umoja wa Mataifa la tafiti za saratani IARC za mwaka 2018 ni kuwa zaidi ya wagonjwa wa saratani 28,000 sawa na asilimia 68 ya wagonjwa wanaogundulika kila mwaka nchini Tanzania hufariki dunia. Waziri Ummy anaeleza kuwa pamoja na mkakati wa kuwekeza katika uchunguzi wa awali, tayari umeandaliwa mtaala wa mafunzo mashuleni ili kuhakikisha kila mtoto anapoanza elimu ya msingi anafundishwa juu ya magonjwa yasiyoambukiza ikiwamo saratani.
Tutaendelea kuwasiliana na wenzetu Wizara ya Elimu kuhakikisha kila mtoto wa Tanzania anapoanza darasa la kwanza, pamoja na masomo ya ABC namba 1 2 3, kujifunza kusoma na kuandika, lakini pia anapata elimu kuhusu afya yake ikiwemo lishe, magonjwa yasiyo ya kuambukiza.
Changamoto kubwa ni kwamba watu wengi hawapimi afya zao, na kwa sababu hawapimi afya zao wanakuwa na matatizo kama ya saratani, na saratani zilizo nyingi haziumi. Wengine wanaweza wakawa na kauvimbe, lakini wengine wanaweza wasiwe na dalili yoyote ile.
Maadhimisho haya hufanyika kila Februari 4 ambapo hapa nchini yanaenda sambamba na kauli mbiu kuwa huduma za saratani ni sawa kwa wote. Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Na mtazamaji, baada ya kusikia taarifa hiyo kutoka kule Dodoma, na ikiwa leo ni siku ya maadhimisho kimataifa, siku ya saratani duniani, basi hapa studio tunaye daktari bingwa wa magonjwa ya saratani na si mwingine ni Dr. Sadiki Siu kutoka taasisi ya saratani ya Ocean Road. Karibu sana katika taarifa yetu hii ya habari. Labda tumezisikia takwimu kutoka kwa waziri wa afya zinatisha.
Naam.
Nini kifanyike kuondoa hali hii?
Asante kwanza kwa kunikaribisha studio. Kwanza nafikiri cha muhimu ni kujenga utamaduni wa kuwa na kawaida ya kufanya uchunguzi wa afya mara kwa mara. Tusiwe na ile tabia ya kusubiri tunapoona dalili au tunaanza kuugua ndio tunaenda hospitali, kwa sababu saratani nyingi zikigundulika mapema zinatibika na kupona kabisa.
Na labda nini hasa chanzo cha magonjwa haya?
Hapa tunazungumzia saratani kwa ujumla wake.
Ndio.
Saratani, changamoto ya kubwa ya kwanza ni kwamba haina chanzo kimoja. Unakuta kuna vitu mbalimbali ambavyo vinahusika kwenye kupelekea kutokea kwa saratani. Na hii inagusa kwenye masuala ya Mfumo mzima wa maisha ya mtu, kwa mfano lifestyle. Nikizungumzia lifestyle, utakuta mtu ambaye hana kawaida ya kufanya mazoezi anajiweka kwenye hatari ya kupata saratani kuliko yule ambaye ana kawaida ya kufanya mazoezi. Lakini vile vile vyakula tunavyokula, yule ambaye anakula vyakula vyenye mafuta mengi, vyakula ambavyo ni hatarishi, au mwenye kutumia vitu kama vilevi, sigara na vitu vya namna hiyo, naye anajiweka kwenye hatari zaidi. Kwa hiyo tukizungumzia kwa ujumla ni mambo ya namna hiyo, lakini kuna saratani ambazo vitu fulani vinasababisha zaidi kuliko vingine. Kwa mfano saratani ambayo inaongoza kwa kina mama, saratani ya mlango wa kizazi. Saratani ya mlango wa kizazi kwa kiasi kikubwa kuna maambukizi ya kirusi yanaitwa HPV. Maambukizi ya kirusi cha HPV kwa asilimia zaidi ya 98 ndio anahusishwa na upatikanaji wa saratani ya mlango wa kizazi. Na katika jamii yetu sisi Tanzania na Afrika kwa ujumla ni miongoni mwa saratani ambazo zinaongoza. Hapa kwetu ni ya kwanza, Kenya ni ya pili, ikifuatiwa na breast. Kwa hiyo kuna saratani moja moja ambayo tunaweza tukasema ni nini, lakini kwa ujumla wake ni pamoja na tabia ya kutokufanya mazoezi, kula vyakula ambavyo sio rafiki kiafya, pamoja na pengine kutumia vilevi na vitu vya namna hiyo.
Umezungumzia kirusi hicho cha Human Papilloma Virus, labda nini chanzo chake?
Na huyo ni kirusi kama virusi vingine, isipokuwa anasambazwa kwa njia ya kujamiana. Anasambazwa kwa njia ya kujamiana. Kwa hiyo wale ambao wana wapenzi zaidi ya mmoja wanakuwa kwenye hatari zaidi. Kama magonjwa ya zinaa yanavyoambukizwa, basi na HPV nayo ni vile vile. Na wale ambao wanakuwa hawako makini kwenye kujikinga au kwenye kujilinda katika masuala ya kujamiana wanakuwa kwenye hatari zaidi kuliko wengine.
Asilimia 68 ya wagonjwa hawa tunaambiwa kwa Tanzania hupoteza maisha. Unafikiri nini hapa kinakosekana? Wanafika katika hali ambayo hawawezi tena kupona au?
Kama nilivyosema hapo awali kwamba changamoto kubwa ni kwamba tunasubiri mpaka dalili zimeanza kujitokeza, na hili ni tatizo kubwa. Ikiwa saratani itagundulika kwenye hatua za awali, basi tiba inatolewa na anaweza kupona mgonjwa, hata hii ya mlango wa kizazi. Na taarifa nzuri kuhusu hii ni kwamba mbali na kwamba inaweza kutibika, lakini tunaweza kujikinga nayo vile vile. Kuna vaccine, kuna kinga, kuna chanjo dhidi ya huyu kirusi wa HPV. Kwa hiyo kama kutakuwa na ile sasa tabia ya kwenda hospitali kabla hujapata dalili wala nini, basi utaangaliwa kuna ambao wanastahili kupata chanjo hii na kuna ambao chanjo hii haiwezi kuwasaidia sana. Na hapa kwa haraka haraka tu ni kwamba tunazungumzia wale ambao hawajaanza tendo la kujamiana, wale wanakuwa wanaweza kupewa chanjo na wasipate kabisa maambukizi ya HPV. Kwa hiyo wakawa wamejikinga dhidi ya hii saratani deadly ya HPV ya kizazi.
Daktari, saratani ya mlango wa kizazi inaongozwa kwa asilimia 43 ikifuatiwa na tezi dume asilimia 21. Labda nini sasa ungekuwa wito wako kwa jamii, hasa tukiangazia saratani hizi mbili ambazo ziko katika hatua mbaya?
Kwanza ni kama hivi, sisi tunajaribu kutoa elimu kuhakikisha awareness inakuwa kubwa, watu wanakuwa wanapata hizi taarifa ili wajue, na wale ambao wako kwenye makundi hatarishi kama hivyo kina mama, maana saratani ya mlango wa kizazi hii akina mama wote hususan wale ambao katika umri wa kuzaa, wa kupata mtoto, wa kujifungua, wote wale wanatakiwa wawe na kawaida kwenda kufanya screening. Ipo screening, sijui kwa Kiswahili tunasemaje, lakini namna ya kwenda kuchunguza. Yes, uchunguzi. Unatakiwa waende kufanya uchunguzi, na uchunguzi unapatikana bure kabisa. Kwa mfano pale kwenye taasisi yetu Ocean Road, ukija huna dalili ukapimwa, hatutumii hata sindano, unaangaliwa na wataalamu wetu pale. Ukiwa uko salama unapewa tarehe ya kurudi miaka 3 baadaye. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa tufanye. Kwa upande wa tezi dume vile vile, hii inaathiri zaidi wa kina baba ambao umri wao ni zaidi ya miaka 55. Kwa hiyo watu wa umri wa kabla ya miaka 55 wao bado hawajakuwa kwenye hatari hiyo, lakini wale wa miaka 55 nao wasisubiri, wanaweza wakaja tukaelezana zaidi namna za kuchunguza. Zamani kulikuwa tunatumia njia ambayo ilikuwa sio rafiki sana, sasa hivi kunatumia njia ya damu. Kwa hiyo tunatoa damu kidogo, unapata majibu, tunakwambia nini cha kufanya na unakuwa umejikinga.
Sawa sawa. Asante sana daktari kwa muda wako. Mtazamaji, ni Dr. Sadiki Siu kutoka taasisi ya saratani ya Ocean Road ambaye tulikuwa tukiangalia masuala mbalimbali kuhusiana na maadhimisho ya siku ya saratani hii leo. Tunaendelea na taarifa yetu ya habari.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi leo amefungua mafunzo ya upangaji wa vipao yanayotolewa na taasisi ya Tony Blair na shirika la mpango wa maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP kwa makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu, na kueleza kuwa hajaridhishwa na utekelezaji wa mipango ya serikali katika kufuatilia maagizo mbalimbali yanayotolewa kwa lengo la kuwaletea wananchi maendeleo kwa haraka.
Akifungua mafunzo hayo yaliyofanyika kwenye ukumbi wa chuo cha utalii Maruhubi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anasema kutokana na hali hiyo ipo haja ya kuundwa kikosi maalum cha kufuatilia utekelezaji wa mipango ya maendeleo.
Naomba niwe wazi kabisa kusema kwamba bado sijaridhishwa na utekelezaji wa mipango ya serikali. Mipango inataka uharaka wa utekelezaji, inataka maamuzi ya haraka na inataka ufuatiliaji. Ni kwa sababu hii basi nimewaomba wenzetu hawa pamoja na taasisi nyingine watusaidie katika kuunda kikosi kazi maalumu chini ya Ofisi ya Rais ambacho tutakiita Delivery Unit, Presidential Delivery Unit. Kazi ya kikosi hicho itakuwa ni kufuatilia utekelezaji wa maamuzi tunayoyafanya kwa pamoja.
Aidha, Rais Mwinyi anawataka washiriki wa mkutano huu kubadilika, kuandaa miongozo itakayozisaidia taasisi zao kujiendesha badala ya kutegemea fedha toka serikalini pekee.
Viongozi mmekuwa mkilalamikia au mkilalamika kuhusu kuingiziwa fedha na serikali bila ya kuja na mbinu mbadala ya kuzitafuta. Tukumbuke kwamba sisi ndio viongozi, tuna wajibu wa kuwa wabunifu katika kutafuta ufumbuzi wa changamoto zinazotukabili.
Washiriki wa mafunzo haya yanayotolewa na taasisi ya Tony Blair na shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa la UNDP wakaonyesha kuguswa na hotuba ya Rais Mwinyi katika mkutano huo.
Reforms mbalimbali zimefanyika, lakini hata hivyo kuna haja ya kufanya kutoa huduma bora zaidi. Sasa kwa sababu ya hivyo, hiyo Presidential Delivery Bureau ina azma ya kuhakikisha kufanya kwa a more coordinated approach katika utekelezaji na kufuatilia utekelezaji katika wizara mbalimbali.
Tunajua kiu aliyokuwa nayo Mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Rais, kwa ajili ya kuleta maendeleo ya Zanzibar kwa haraka zaidi. Tunajua anataka nini. Sasa kuchelewa kwake kufika huko anakokutaka ndio kunasababisha mafunzo hii ya leo ambayo yatakuweko yaweze kutusaidia sisi watendaji kuweza sasa kujua na mbinu mbadala ya kuweza kuhakikisha kwamba tuna deliver kile ambacho Mheshimiwa Rais anakitamani.
Amezungumza vitu vya msingi kwamba bado tuna masuala ya muhali. Tunamwona mtu anaharibu lakini tunashindwa kuchukua hatua. Kwa hiyo hiyo peke yake ni nafasi nzuri kwetu tujitathmini. Je, tunachukua hatua kwa yale ambayo yanatokea?
Mafunzo haya ya siku 4 upangaji vipaumbele yamewajumuisha makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, maafisa wadhamini na wakurugenzi. Yamelenga zaidi kuangalia vipaumbele vya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 8. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Serikali ya Tanzania na Japani zimesaini mikataba mitatu ya mkopo na msaada yenye thamani ya takriban shilingi bilioni 761.8 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya ukarabati wa bandari ya Kigoma, uboreshaji wa miundombinu ya maji Zanzibar na ujenzi wa barabara ya Arusha Holili. Tupate taarifa zaidi.
Mikataba hiyo imesainiwa jijini Dar es Salaam kati ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Emmanuel Tutuba kwa niaba ya serikali ya Tanzania na balozi wa Japan nchini Tanzania Shinichi Goto pamoja na mwakilishi mkazi wa shirika la maendeleo la kimataifa la Japan Naofumi Yamamura kwa niaba ya serikali ya Japan.
Sisi tutasimamia kila hatua ili tuhakikishe fedha zote zinatumika vizuri kama ilivyokusudiwa na miradi itakamilika ndani ya wakati. Sisi kama Wizara ya Fedha na Mipango tumekuwa tukishirikiana na wenzetu wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwa sekta ya ujenzi na wenzetu wa TANROADS, kwa barabara ile itatekelezwa vizuri na wananchi wa kati ya Arusha Holili watakaokuwa wanatumia huduma za barabara ile watanufaika zaidi. Lakini kwa upande wa miradi ya maji ya Zanzibar tutashirikiana na wenzetu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Kuhusu mradi wa tatu uliopata mkopo wenye masharti nafuu kutoka Japan ni ujenzi wa barabara ya Arusha Holili utakaotekelezwa kwa takribani shilingi bilioni 488.667 ukihusisha pia ujenzi wa daraja la Kikafu lenye urefu wa mita 560 pamoja na baadhi ya barabara za Moshi mjini, ambapo balozi wa Japan nchini Shinichi Goto kwa upande wake akiitaja miradi hiyo Kuwa muhimu kwa ukuaji wa uchumi wa nchi na utangamano wa kikanda.
Na barabara nne kwa mbili kwa kila upande wa kwenda na kurudi, lakini kuna daraja kubwa la mita takriban 560, yani zaidi ya nusu kilomita lile barabara ya daraja lile litakuwa limejengwa pale, na pia kuna barabara nyingine unganishi za kilomita kama 3.5 na kuwezesha pia barabara za pale mjini Moshi, eneo lote lile litajengwa kwa kilomita 8.4. Kwa utaona ni mradi mkubwa sana ambao utawezesha barabara mbili za upande moja, mbili za upande mwingine, kwa hiyo zitakuwa barabara nne.
It's really my great, great pleasure to be here for signing of these three very, very important projects. Arusha Holili Road and water supply facilities in Zanzibar and the Kigoma Port Rehabilitation.
Beatrice Eric, Channel 10.
Nako nchini Ujerumani, shirika la utangazaji la Deutsche Welle limesema litachukua hatua za kisheria baada ya Urusi kulipiga marufuku kuendesha shughuli zake nchini humo. Wizara ya mambo ya kigeni ya Urusi jana ilitangaza kuwa ofisi za DW mjini Moscow zifungwe na kuvifuta vibali vya kazi vya waandishi wa habari wa shirika hilo. Mkuu wa DW Peter Limbourg amelaani hatua hiyo akiapa kuwa shirika hilo la utangazaji litaendelea kuripoti kuhusu matukio ya Urusi. Hatua ya Moscow ilichukuliwa haraka kama ya kulipiza kisasi shirika linalosimamia vyombo vya habari nchini Ujerumani kuipiga marufuku televisheni ya RT na DE inayomilikiwa na serikali ya Urusi kutangaza nchini humo kutokana na kutokuwa na leseni. Mwisho wa sehemu ya kwanza ya taarifa yetu ya habari. Baada ya muda mfupi tutaendelea na taarifa yetu ya habari.